Shwa. Ha? Sasa watu wanachezea dini hivyo na mwe mnakuwa mna nani? Na wengine walimu wetu hapa wanakuwa wanapata misikiti wanakuwa maimamu na wao waenda kubishana na watu wa Biblia. Wacha masuala ya mchezo mchezo, watu wajinga. Kama kuambia watu Waislamu kwamba dini yenu nasema la yasalu hamimun hamima, Qur'ani yenu inagongana, mpenzi hatamuuliza mpenzi. Aya nyingine fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, watakabiliana waulizana. Amuone kama dini yenu inapingana, wewe utaielewa. Jamaa mwingine akamwambia kwamba hapana, huko kuulizana ni wakati watafufuliwa, na yeye anabahatisha. Dini sio kubahatisha. Anaambia wale waporoto wako nabishana naye aseme, anaita aya surati Yasin, wanufika fi sur, baragumi litapulizwa. Baragumi likipulizwa, yauma yakhrujuna min al-ajdath, watoka katika makaburi yao, alafu waseme ya wailana man ba'athana min marqadina, nani ametuamsha katika usingizi wetu? Ndio atasemeshana hapo, sio kusemeshana hapo, ni mtu anafufuliwa kaburini, anaona ajabu kufufuliwa, ndio atasema. Sio watu wanazungumza hapo. Ama hali ya kuzungumza itakuwepo. Haijuzu mtu kifasiri Qur'ani bila kuwa na ujuzi, alafu akakuja ananibahatishia mimi. Mimi niwaambia hivyo, kaambia wewe hata siku nyingine usiniambie hivyo, ulikosea wewe, sio msomi, unajitahidi wewe ujibu. Adini laisa birai. Kuna nyakati siku ya kiyama nilivyokuelezeni, watu watazungumza na nyakati zingine hawataulizana. Ni wakati wa kupewa madaftari yao, na wakati pia katika siratu watu kila mtu atashughulika na yake. Ama baada ya kwenda peponi na kuingia motoni, Mungu atunusuru, watazungumza watu wa peponi kwa peponi na watazungumza watu wa peponi na wa motoni. Kiyama kina hali hali, sio mtu aiparamie Qur'ani bila kuijua. Tukisema kuambia watu wawe na hamasa ya kujifunza dini, waone kama sisi tunawaonea, shekhe anawashambulia watu wa Biblia. Mnaleta upungufu mwingi katika dini. Kwenda katika dini hauijui, anasema mtu mwenyewe asiyojua dini, kuizungumza dini, anaiharibu dini kama mbwa mwitu wawili waliotumwa kwenye kondoo, mbwa mwitu wenye njaa wawili waliotumwa kwenye kondoo watamharibu kiasi gani? Mbwa mwitu vile anavyomrarua kondoo. Ndio Mtume ametoa mfano wa mtu kuitangaza dini bila kuijua. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, hii ni fursa ya Ramadhan, tuitumie. Thawabu zake ni nyingi, malipo yake ni mengi, ujira wake ni mkubwa. Ni wakati ambao tuzidishe dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyesua aya mbili za funga kwa kuweka aya ya dua katikati. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'a idha da'an. Allahu akbar. Wanakuuliza, masahaba walimuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu yumbali tumpigie kelele, ayo karibu tumnongoneze? Mwenyezi Mungu akatoa jibu yeye mwenyewe, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu sana kuitika maombi ya yule mwenye kuniomba. Zidisheni dua zenu Waislamu. Kuna wakati ambao tunao dua ya mtu inapokelewa zama za kufuturu kwake. Ombeni dua, lahu da'wa, mwenye kusaumu ana kuitikiwa dua yake inda iftari, wakati wa kufuturu kwake. Kwa hivyo kama tulivyokuelezeni, darasa lenyewe ni la muda mfupi.
Tuache dakika chache katika masuala ya funga, mtuulize tangu Ramadhani ije masuala hayaji ya lazima kuhusu funga. Kila siku anaitokeza mtu anatafuta kwa udi na uvumba, lakini mtu anakuja hapa darasani masala angebainikiwa. Akuja na sala mtu anaambiwa hii swala ilikuja jana, anaugua ugonjwa wa sukari, kuna kakipimo ka sukari wanatia na shindano tap, damu ndogo inatoka, wanapima. Akaenda kwa watu wanamwambia hapana, damu ikitoka umefungua, usipimi, upime wakati baada ya kufuturu. Usapima wakati wa kufuturu, ukila sukari inaongezeka, utapima, utajuaje kiasi cha sukari? Huyo mtu kishapata tabu kama siku 10 na tumeshafunga, anaogopa kupima damu, na yeye ana ugonjwa wa sukari, wanamwambia apime magharibi, ukitoa damu saumu imeharibika. Tusiwe tunafunga kama vile funga ya mbumbumbu, tufunge funga kwenye ujuzi. Haya masuala tukiacha kama Jumamosi iliyopita tuacha masuala nimemoa kimada, nimemoa Mkristo, hatujajua hukumu ya kutoa damu ya kupima kukipimo kwa mtu mgonjwa. Sasa Waislamu tunakwendaje? Haya, fasi ni yenu. Na nimeeleza kwamba Mtume Abubakar aliuliza Mtume kwamba kuna mtu anaweza kuingia katika huyo mlango akashirikiana katika milango mingine. Mtume akasema ndiyo, nataraji na wewe uwe katika hao watu. Kuna watu kama nikaomba dua wenye sifa, swala anaswali, zaka anatoa, anaswaumu Ramadhani, ataingia katika hiyo milango yote, atashirikiana katika hiyo milango. Mungu atujalie na katika watu wa mwisho tuwe katika hao watu. Swala yao saumu itakuwa imeharibika na itabidi walipe hiyo saumu.
Watalipa kwa kulipe miezi 2 au
Sio kwa miezi miwili, kwa sababu kama wao walifanya kwa kusudi itabidi kumpa mtumwa ungwana au miezi miwili mfululizo kufunga au kulisha maskini 60
Na kafara inakuja kwa wanaume na mwanamke.
kwa mwanaume.
Mwanamke
Mwanamke hapana.
ikiwa kama mwanamke ndiye alimshawishi mwanaume.
Basi wewe Adam si alishawishiwa na Bi Hawa ale tunda, alichukua ikabe kwake yeye, sababu yeye ndio msimamizi. Na
Naam, Sheikh. Umesema ya kwamba kila pepo iko na wenye
kila
watakayoingia hemo.
Tumesema ya kwamba katika hiyo milango ya pepo, kila pepo iko na mlango wa atakayeingia.
Kuna pepo ya wenye swaumu. Naam, Sheikh. Umesema ya kwamba kuna pepo zote zina kila waja watakaoingia hemo. Kuna pepo ya wenye swaumu na pepo ya wenye sala, milango.
milango, nimesema milango,
Sasa katika surati Yasin aya 26 iko pepo itasema kila dukhulul janna qala ya laita qaumi ya'lamun. Ni pepo ipi itakayoingia? Ni pepo ipi iliyosema hivyo na waja gani watakayoingia katika hiyo pepo?
hilo jina limekusanya pepo. Hilo jina pepo ataingia ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Innal janna jannata haqqa, ni pepo. Pepo ziko ngapi? Sio pepo. Pepo ni kubwa, inakubali kuwa moja au kuigawa mara mbili au kuigawa vipande. Ni pepo ile ile. Allahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نبدأ بتلاوة. من تالي علينا؟ أين المقرئ؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Irji fil mudari wa yubti
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
hasbuka al'an inshallah rudda al-mikrofon. Ndugu zangu Waislamu, ahadi yetu ya jana usiku imetimu. Leo ni tukio kubwa, tarehe ambayo liliutia Uislamu nguvu, kama mlivyosikia katika dua yetu ya kunuti jana katika witri, Allahumma a'izza al-islam wal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala kad azza al-muslimin bihadhihi al-ghazwa, hayatu ghazwa Badr al-kubra. Ndio lile tukio la vita ya Badri kubwa lilitokea Waislamu katika tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa pili baada al-hijra. Tukio hilo limezungumziwa katika aya nyingi. Hizo tumezungumzia hapa ni aya sema leo ni wakati wa masuala. Tuligusia kidogo jana usiku na tutaligusia katika aya zingine. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha vile aliutia Uislamu nguvu, liyaqta'a dabira alkafirin, na kukata kabisa mikia ya makafiri, wawe chini, Uislamu uwe juu, kama alivyosema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Washirikina walichukia kweli, mwisho ikenda ulimwengu mzima historia ya Uislamu, mtume kushinda na Uislamu kupanda juu na kujulikana. Tarehe hiyo Uislamu ni tarehe muhimu sana, kumbukumbu ya ushindi wa Kiislamu. Ni vita ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani kwa jina lake aliposema baada ta'awudh, walaqad nasarakumullahu bibadr wa antum adhilla. Wallahi, bila shaka Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika tukio la vita ya Badri. Pindi mlikuwa ni madhalili, hamna silaha, mlikuwa madhalili, idadi yenu ndogo na silaha hamna, mna vitu vya kukatia nyama tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala liyaqdi amran kana maf'ula, ili akidhi jambo hapana budi lazima litendeke. Na tunatoa fursa mwenye ulizo la mwanzo. Tayib, man sa'il?
Salam.
Naam. Nina swali tatu mimi inshallah. Nilikuwa nagusia kwa mtu ambaye anafunga ana kifafa ama ana kifafa ama amezimia. Je, yao iko ajao ile?
Mtu akizimia muda mdogo saumu yake sahihi. Akizimia muda wote wa saumu siku nzima, saumu hakuna.
Na swali langu la pili ni hili. Mtu anafunga akafanya accident akaua mtu. Mtu akafariki. Je, somo yake atagobera atafungua somo yake ama?
Hawezi ugobera. Mwenye kumuua mtu accident, Qur'an imempangia sheria yake. Anasema Allah, ma kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haikuwa mwaminifu kumuua mwaminifu ila kwa kukosea bila kukusudia. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, na atemuua mwaminifu kwa kukosea, kafara yake ni kumpa mtumwa uungwana, mtumwa wa huru uungwana. Wadiyatun musallamatun ila ahli, na atatoa dia ngamia 100 awape ndugu zake na yule ambaye aliyemuua. Tena kama fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, kama itakuwa yule ameuawa ni Muislamu, ndugu zake ni makafiri, mtu anatoa tu mtumwa kumpa uungwana, hatoi dia kuwapa makafiri. Na kama ikiwa wale makafiri ndugu zake na yule Muislamu aliyeuawa wanapako ahadi baina yao na Waislamu, Uislamu kwa kuheshimisha ahadi lazima wapewe ile dia ya ngamia 100 pamoja kwamba wao si Waislamu. Tizameni umuhimu wa ahadi. Vile Uislamu umeheshimisha ahadi, unakubali kumpa kafiri utajiri mkubwa juu ya kutekeleza ahadi. Na kama mtu hana, fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, atafunga miezi miwili mfululizo, ndiyo toba yake kama mtu amemuua mtu kwa accident. Allahu a'lam.
Naam.
Mwenyezi Mungu ndio mjuzi.
Na la tatu ni tumegundua familia nyingi wamama wana uwezo mwingi kuzidia wanaume. Je, hao wamama wanaweza kutoa zakatul fitri kuhusu ya mume wake na watoto zake?
Anaweza kuwatolea kama wenyewe uwezoni mdogo, yeye ndio mwenye hali. Kama akiwa yeye ana hali na yule mume ana yule mwanaume ana hali, atatoa kwa watu wa nyumbani kwake. Naam.
Naam, Sheikh, na maswali mawili hapo. Swali la kwanza, je, inajuzu kucheza na mke wako mchana wa mwezi Ramadhani?
Hapana. Alikuwa Mtume akimbusu mke wake mwezi wa Ramadhani na anamkumbatia. Masahaba akasema na sisi tufanye. Mtume akasema nani anamiliki matamanifu kuliko mimi? Mtu mwingine asifanye hivyo.
Na swali la pili,
anachungia kwenye mpaka. Wanyama wake wanaweza wakaingia mshamba la mwenzake. Haijuzu kulisha wanyama kwenye mpaka. Karai yara haula alhima, kama mchungaji anachunga pembeni ya mpaka. Mpaka wa mtu yuko hapa na wewe shamba ni ametia mpaka wako, unalishia mbuzi wako hapo. Mbuzi achaguaje? Atapiga kule papo, atachukua kule miti ya miogo kule au nafakati zingine. Naam.
Na inajuzu kupikiwa futari na daku na mchumba wako?
Kupikiwa.
Na kwenye mipaka uchumba wa leo mimi sikubali, sio uchumba, ni uharibifu. Na ndoa za leo nyingi sio ndoa, ni ndoani. Anazima na kilemba amepiga, kumbe kisha mbebesha mimba ya miezi 3, anatuita kwa harusi.
Naam.
Huku tuna swali mtu mzuri, anasikia kama baba la uso kwenye nani, kwenye lake la uso. Kumbe hayo ni mambo sio ya kusogelea, wala takrabu. Hata uwe sheke na vilemba vyake, ukisogelea huwezi kupona. Ni mambo ya maumbile.
Naam, Sheikh, mimi na swali mbili. Nimeenda kuchumbia katika familia sio ya Kiislamu. Wananioblige katika kufanya sherehe, nifanye sherehe zao alafu nyuma njo nitaoa Kiislamu. Je, inajuzu hiyo?
Unasema hajaelewa eti.
Nimeenda kuchumbia katika familia ya Kikristo. Mbele ya kufanya sherehe za harusi wakaniambia kwanza nifuatishe mila yao. Je, hiyo inajuzu kwa Muislamu?
Haijuzu, hakuna watu watakwambia hivyo. Hiyo sheria dunia nzima.
No. Na swali langu la pili, kikoi ni kivazi cha heshima, naweza nikaingia popote pale. Kikoi ni kivazi cha heshima, naweza nikaingia, naweza kuwa na mazoea kuingia nacho msikitini, wala hata fasi fulani popote naweza nikatembea nacho.
Kikoi ni nguo inavaliwa ndani kama suruali, sio nguo ya kuvaliwa nje. Waislamu wengi wako na tabia hiyo. Yuko na manguo, akija kule anavua, anachukua fulana na kikoi, au anachukua fulana na suruali ya kuja msikitini.
Shukrani.
Nguo yenyewe inavaliwaga ndani ya nguo nyingine, iwe kawaida ivaliwe nje. Mwenyezi Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo lenu kamili wakati wa kila swala. Mtu achukue nguo yenye kumpamba. Naam.
Naam, salamu alaikum. Sheikh, nilikuwa nauliza kama mtu amekwenda huko vitani, kama anaenda kupigana vita ya Kiislamu, sasa amefia huko vitani, huku sisi tunaruhusiwa kumsalia sala ya jeneza kwa sababu yeye kafia huko huku sisi?
Tulishasema mara nyingi shahidi huwa haoshwi wala aswaliwi. Usiku vile vile atakuja na damu yake siku ya Kiyama, na donda linadondoka damu. Damu itakuwa na rangi ya damu, lakini rehe ya miski, sababu imemwagika ajili ya yule aliyeiumba. Huwa aswalii wala haoshwi. Wallahu a'lam.
Swali lingine, mtu amefungwa, yuko ndani ya kasho, amemchukua amemfunga, yuko mkasho. Sasa kule mkasho wamekamata mwezi wa Ramadhani, afu ameendelea na swaumu, lakini mle mkasho kwa gisi wanakojoa ovyo, wanafanya nini, amekosa gisi ya kusali. Sasa je, akifunga bila kuswali saumu yake inakubalika?
Kuna wakati kama tulivyokuelezeni, tulikuwa tukizungumza ile salatul khawf hapa juzi juzi, sio mbali, tukaeleza kwamba kuna wakati katika swala baadhi ya nguzo zinapotea, situelezeni rukuu, kusujudu, kuna saa inabaki takbir, na vile vile kuna swala inalazimisha udhu. Kuna wakati kuchukua udhu mtu hana nafasi, kadumbukia chooni, yuko ndani ya rindi la maji, sasa hakuna mtu wa kumtoa, swala imefika hapo, ataswali vile vile, udhu umepotea. Na
Naam, swali lingine nilikuwa nauliza kuhusu ile hadisi naisikiaga wanasema mashehe wengi wanaitumia eti mwenye kusema la ilaha illa Allah akitaka aibe, akitaka azini peponi. Ndio nilikuwa nataka niulizie hadithi ni dhaifu au ni sahihi? Maana nasikia mashehe wanaitumia.
wanaitumia bila kuielewa. Man qala la ilaha illa Allah mutayaqinan limaana, sio kuitamka mujarrad. Hata Firauna alitamka, amfano Qur'an, Firauna kutamka shahada alitamka, Alana waqad asaita qabl wa kunta min almufsidin, hivi sasa kwa kuogopa kifo ndio natamka shahada na wewe ulikuwa katika makafiri. Mwenye kuitamka la ilaha illa Allah na akawa na yakini na maana yake, sio kuitamka tu kama mwimbo, hiyo haitamfaa mtu lolote. Naam,
Naam, swali lingine, mimi nina uwezo kabisa wa kila kitu, lakini kuoa mimi sitaki na kuzini siwezi kuzini. Najua kujiziwia. Sasa kwangu mimi kama nikifa, Mungu ataniuliza kwa nini haukuoa, au kwa kuwa sikuzini sikufanya nini, Mungu hawezi kuniuliza.
Mungu hawezi kukuuliza kwa sababu ameweka kuoa kwa ajili ya kuchelea nafsi yako kwamba utaizuia. Kama wewe uko na uwezo wa kuzuia nafsi yako, basi Mungu atakutia motoni, bali pengine una udhuru zako za kimaumbile, Allahu a'lam. Na
Naam. Kuna wengine wa mashehe huwa wanatufundisha sakarati mauti. Anasema hata mtu kama vile yuko pale kwa mganga anaumwa, akiingia kwenye kilevi cha sakarati mauti, maana yake kuna vitu huwa anaoneshwa, kwa sababu kama ni mabaya aliyafanya, kama ni nini anaoneshwa, afanya kidogo kidogo mpaka pale roho itakapochukuliwa. Sasa nilikuwa nauliza huyu mwenyewe kama vile amepigwa akasambuka moja kwa moja, yeye inakuwaje hapo?
huwa anaoneshwa zama za wakati, lazima ile hali kuoneshwa. Kama akiwa mtu mwema, ubashiriwa na malaika wa peponi, akamwambia asihuzuniki, na akiwa mtu mbaya ni vile vile. Inda al-iqtidar, wakati roho ya mtu kutoka, lazima ujua nafasi yake kama ni motoni au ni peponi.
Naam, hii hadithi nyingine wanakuwa wanasema eti kijana alikuja kwa Mtume, kama ni sahaba nafikiri hivyo, alikuja kwa Mtume akaja kumuulizia kwamba ana matatizo. Mtume akamwambia kaongeze mke,